Ya bwana mmoja aliwahi kushushwa kwenye gari na polisi wa usalama barabarani. Baada ya muda dereva yule alikuja kupoteza maisha akiwa amekamatwa na kupelekwa hospitali akapoteza maisha. Wananchi pamoja na baadhi ya viongozi wakapiga sana kelele kwamba sasa jeshi liwajibike. Lakini mimi nilitoka hadharani na nikatoa taarifa baada ya siku 2 kwamba hakuna polisi mwenye hatia. Nilikuwa nazungumza vile nikijua juu yangu yupo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nilikuwa nasema vile nikijua kabisa kwamba juu yangu pia kuna waziri mwenye dhamana, lakini nikasema ni muda mwafaka wa kuwa bega kwa bega na chombo cha dola kwa sababu walikuwa wanatimiza wajibu wao.
Maneno haya kweli yanatoka kwa mtu ambaye wanamuita mkuu mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa watu Dar es Salaam. Maneno anayoyatoa ndo kama haya. Anawahamasisha nini au polisi? Anawahamasisha nini? Anawajaza nini? Yaani anawapongeza. Wameua ila anawapongeza. Hamna hatia. Anahamasisha nini yani? Kwa sababu nimejaribu kusikiliza klipu nzima ili nitafute mwisho alikuwa na maana gani. Mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Sijui ni wa raia, sijui ni mwenyekiti na ulinzi, mwenyekiti wa ulinzi na usalama, sijui wa rais kama anavyosema hapo yeye, mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa polisi. Tuite hivyo.
Kuna iliwahi kutokea scenario ya bwana mmoja aliwahi kushushwa kwenye gari na polisi wa usalama barabarani. Baada ya muda dereva yule alikuja kupoteza maisha akiwa amekamatwa na kupelekwa hospitali akapoteza maisha. Wananchi pamoja na baadhi ya viongozi wakapiga sana kelele kwamba sasa jeshi liwajibike. Lakini mimi nilitoka hadharani na nikatoa taarifa baada ya siku 2 kwamba hakuna polisi mwenye hatia. Nilikuwa nazungumza vile nikijua juu yangu yupo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nilikuwa nasema vile nikijua kabisa kwamba juu yangu pia kuna waziri mwenye dhamana, lakini nikasema ni muda mwafaka wa kuwa bega kwa bega na chombo cha dola kwa sababu walikuwa wanatimiza wajibu wao.
Kumbe ni wajibu wa polisi kuua raia, walikuwa wanatimiza wajibu wao wa kuua raia, ndio wajibu wa polisi.
Kwa mimi na wenzangu hawa ambao tumekuja nao leo, mmoja katika hoja sasa sequentially, moja tumekuja kusema asante kwa kazi nzuri ambayo vyombo vya dola mnavifanya katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Posho, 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 makofi 321. Round up.
Lakini scenario ya pili, iliwahi kutokea ajali ya gari. Gari lifeli brake, likaenda likakanyaga daladala na likaua watu zaidi ya 10. Nakumbuka wakati ule nikamwambia Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana mambo ya ndani, wakati wanapanga kumuondoa RPC, mimi nikamuuliza swali dogo sana, waziri wangu, je, Mheshimiwa Waziri wangu, ulitaka huyu RPC atege mgongo baada ya lori kufeli breki, yaani akigongwa yeye ndio tushangilie kwamba yeye ni kamanda au inakuwaje? Kwa hiyo huyu tuachieni hapa hapa, kwa sababu gari nalo ni kama maisha ya mwanadamu. Askari mnachokifanya mnakagua, lakini na uhakika lile gari hamjalitengeneza nyie.
Ishi maisha ukijua kuwa kuna maisha baada ya cheo, kuna maisha baada ya uchawa, kuna maisha pia. Huko wakati Mungu atakuja kuruhusu maumivu haya haya, vituko hivi hivi, matukio haya haya ambayo wanafanyiwa wananchi na hamna wa kuwatetea, ila kuna mtu wa kuwatetea polisi, ila kuna mtu wa kumtetea rais, ila wananchi hamna wa kumtetea. Mungu atakuja kugeuza haya haya, yatakuja yatokee na kwenu. Atakuja auawe mtoto wako, atakuja auawe mzazi wako, Atakuja uwawe mke au mume, atakuja uwawe mtu wako wa karibu sana, na maumivu yake yatakuwa makubwa sana. Utakuja kukumbuka maneno haya. Mtu anapokuwa na ulinzi, mtu anapokuwa kwenye cheo, anapokuwa analindwa, anajiona ana uwezo wa kuongea chochote. Anaona niko salama, familia yangu iko salama, ndugu zangu wako salama, wote nimewekea ulinzi, kwa hiyo hakuna kibaya kitakachowapata. Nataka nikwambie, Mungu sio mwanadamu. Mungu sio mwanadamu. Linda unavyolinda, kaa ukijua kwamba Mungu ndiye hakimu wa haki. Ubaya siku moja Mungu atakuja urudishe kwako katika familia yako. Unaweza ukakimbia adhabu ya watu, lakini huwezi ukakimbia hukumu ya Mungu. Ninasoma katika Mithali 24 na ule mstari wa 20, Biblia inasema hivi: kwa maana mtu mbaya hapati thawabu, taa ya mtu mbaya itazimika. Maana msiba wao utatokea kwa ghafla, tena ni nani aujuaye uharibifu wa miaka yao? Amwambiaye mtu mwovu, wewe una haki, kabila za watu watamlaani, taifa watamchukia. Amwambiaye mtu mwovu, wewe una haki, kabila za watu watamlaani, taifa watamchukia. Bali kwao wakemeao furaha itakuwako, na baraka ya kufanikiwa itawajilia. Amwambiaye mtu mbaya, yani mtu ameua, lakini unamwambia hana hatia, polisi hawana hatia kwa sababu ni polisi, eh? Aliyekufa yule ni kama sisimizi, eh? Ni ng'ombe. Kwa hiyo hujakosea polisi. Mtu amefia mikononi mwenu, lakini polisi hawahusiki, polisi hawajahusika. Amegonga ni kweli, ehe. Kwa hiyo ulitaka ategeshe mgongo wake. Kwani si mmesema wanafanya kazi ya kulinda raia na mali zao? Ushawahi ona labda mtu ambaye, ushaiona mlinzi labda anamtanguliza bosi wake, bosi wake akauawa, yeye anakwepa kuuawa? Ushawahi kuiona hiyo? Inauma sana kusikia maneno kama haya yanatoka kwa kiongozi aliyeteuliwa na rais, aliyeteuliwa na anayemwakilisha rais. Atakaposimama yeye, unakuwa unajua tu kabisa kwamba anamwakilisha rais mteule, sio aliyechaguliwa na wananchi, mteule wa rais. Kuongea maneno kama haya inauma. Thamani ya wananchi iko wapi? Thamani ya watu wasio na vyeo iko wapi? Kumbe ndio maana watu wanakuwa wanapambana sana kupata vyeo, kwa sababu wanakuwa wanajua ukiwa raia wa kawaida huna cheo, huna thamani katika nchi hii. Lakini nataka niwaambie kwamba nilivyo mimi ndivyo ulivyo wewe, na wewe ni mtu tu. Machoni pa Mungu wote ni sawa. Na hiki ambacho kinafanyika leo kitakuja kutokea kwenye familia zenu. Maumivu haya haya ambayo wanapata ndugu ambao wanakuwa wameuliwa na huyo ndugu yake na hao polisi ambao wanawatetea, maumivu hayo hayo ambayo wanakuwa wanawapata ndugu, mtakuja kuyaonja na kuyapata. Tutakuja kutamani kusikia maneno haya kutoka kwenye vinywa vyenu.
Sasa hoja yangu ya msingi, inapofika mahala ambapo pana kweli na haki katika kutetea, ni muhimu tukafanya hivyo. Na mara nyingi sana ZPC wanamueleza kwamba hebu tuachane kama jeshi na uongozi kuangalia tu vitu tudogo tudogo, minor issues, masuala makubwa na ya msingi ambayo yanaweza kubadilisha usalama, yanaweza kuleta hamasa kati ya wananchi na majeshi yao, na sio vitu vidogo vidogo ambavyo vinatupotezea wakati kuliko kuangalia vitu vikubwa zaidi. Lakini kila taarifa anayonipatia ZPC, mwisho ananiambia wale watu tumewakamata. Kuna ma attempts kadhaa za watu kufanya ubakaji na hata kufanya mauaji, lakini taarifa inapokuja tena kutoka kwa ZPC inaniambia wale watu tumewakamata. Lakini kuna attempt pia za baadhi ya watu wasio na nia njema taifa letu kujaribu kuharibu taswira ya amani katika mkoa wetu. Baada ya muda ZPC ananiambia ule mtandao tumeuvuruga ili hiyo masuala ya amani yaendelee kuwa imara.
Sasa tukisikia mambo hayo, sisi kama viongozi katika mkoa, wilaya na katika halmashauri zetu tunafarijika kwa kazi kubwa na nzuri inayofanywa na vyombo vya dola. Jambo la pili, nimekuja tu ili tukumbushane mimi na wenzangu kwamba mimi kama mkuu wa mkoa hapa juu yangu nimeteuliwa na Mheshimiwa Rais. Hawa wenzangu nao wameteuliwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hoja yangu ya pili tunayokumbushana ni kuhakikisha tunakuwa na wajibu wa moja kwa moja wa kulinda usiku na mchana usalama wa rais, ambaye pia ndiye amiri jeshi mkuu wetu. Huyu mtu tunamlindaje? Inatokea watu kwenye mitandao ni kubwabwaja matusi na vitu vingine vya namna hiyo. Inatokea mahali popote vikosi kazi kadhaa visivyotakia mema taifa letu kupanga njama za kuharibu amani ya nchi yetu, kuchafua taswira ya kidiplomasia katika nchi yetu. Sasa vyombo vya dola mmekwisha hapa kulinda masaa 24 usalama wa raia, usalama wa mali zao, lakini na usalama wa amiri jeshi mkuu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ndiye mwanadira katika taifa letu. Lakini kila nikiuliza kwa ZPC, na hata juzi nikushukuru sana ZPC, wakati mnajadili pale Ubungo masuala ya forced disappearance, nimeziona hoja na uliniambia ngoja huku kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu twende na mara PC wengine, wewe uende kule ukatusaidie kutuwakilisha kule. Mimi naomba tena tumpashie makofi mengi na wote ambao mmekwenda, kwa sababu hoja haikimbiwi, hoja hujibiwa kwa hoja.
Pasha, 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 matatu kwa afande, hoja hujibiwa kwa hoja. Matatu. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu.
Kwa hiyo wakati mnajadiliana watu kuzungumza mambo ya kutekwa, mambo sio ya kufanyaje, kwenye kila jambo linalotokea watu wanasema ni polisi chombo cha dola, polisi chombo cha dola. Sasa maelezo mazuri ambayo nimeyafuatilia, hivi ndivyo inavyopaswa tufanye. Na waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi mlioko hapa, kaeni tu.